Mimi naitwa Musa Hemedi Mngeresa, mwenyekiti wa chama kikuu mkoa wa Pwani Koreko. Sisi wakulima wa korosho wa mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Kwenye hiyo mikoa minne kuna vyama sita. Kuna Lunari, kuna Lindi Mwambao, kuna TANECU, kuna MAMCU na TAMCU kule Ruvuma. Kwa umoja wetu sisi tunamshukuru sana mama kwa mambo aliyotufanyia kwenye korosho. Kwa hiyo kwa mapenzi yetu sisi wakulima wa korosho wa maeneo haya tumeamua ifikapo 2025 mama si tumchangie pesa ya kuchukua fomu. Lakini sisi tunataka tutoe na fedha za mafuta. Sisi hatutaki mama aruke juu na helikopta. Sisi tunataka apite chini. Ndio maana tunatoa fedha za mafuta apite chini. Hasa sisi maeneo yetu tuliolima korosho tunataka tutoe shukurani, kwa sababu miaka mitatu hii aliyeshika madaraka mama ametupatia pembejeo bure kabisa. Tumeongeza maradufu mazao yetu. Kwa mfano sisi watu wa Pwani, wakulima wa mkoa wa Pwani, mama anaapishwa kuwa rais, sisi tunakusanya tani 7,000 za korosho kwa msimu mzima. Mwaka jana tumekusanya tani 22,000, ongezeko mara tatu ya tuliokuwa tunapata mara kwanza. Na haya yote yamekuja mafanikio ya kupewa salfa na pembejeo nyingine zote za kilimo za korosho tumepewa bure. Kwa hiyo sisi hatuna cha kumlipa mama, tunataka tumsupport 2025. Ndio maana tunatoa form, tutatoa fedha za form na tutatoa na fedha za mafuta. Hatutaki apite na helikopta. Sisi tunataka apite chini, tumlaki na tumwambie asante kwa alichotufanyia na msaada wake kwetu sisi. Lakini tunamshukuru sana sisi wakulima wa mkoa wa Pwani. Kutoka bilioni 2.5 za ufuta, leo tunazungumzia zaidi ya bilioni 50 tunapata kwa mwaka. Ongezeko ni kubwa sana. Kwa hiyo haya yote waungwana wanasema asante. Katika kusema asante, asante yetu sisi kumchukulia fomu na tutamuunga mkono. Tumeamua wakulima wote sisi wa korosho tutamuunga mkono vile vile na kuchukua udhamini kwenye nafasi zake zote kwenye chama pamoja na serikali. Sisi tutamdhamini wenyewe, wala huku katika muda ule wa kudhamini asije, tutafanya shughuli hizo sisi wenyewe. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa msaada mkubwa aliyetusaidia. Yote kwa ujumla tutakuwa na milioni 11. Milioni 1 ya fomu, milioni 10 tunachanga ya mafuta. Sisi wakulima wa kanda hii ya kusini atupitie, tunataka tuseme asante mama kwa hili jambo. Hatutaki aruke na helikopta. Ndio maana tumeona tujichange ili tuje kumwambia asante uso kwa uso. Lakini kwenye hili jambo la kusema mwaka tumejipangaje 2025, sisi tumejipanga, tunawaomba kwanza wananchi, unakuja huu muda wa kujiandikisha, tunawaomba wakulima wote twende tukajiandikishe, kwa sababu ujasiri wenyewe ni kujiandikisha. Ukijiandikisha ndo haya yote tunayosema yatafanya kazi kwa wakati. Kwa hiyo tunawaomba na tunawasihi sana wakulima wote Tanzania, twende tukajiandikishe kupiga kura. Ndo uhalali wetu na mapenzi yetu tutaonyesha hapo ya awali kabisa. Hayo mambo mengine yanakwenda.